Na I have no apologies to make. Kwa kujenga kanisa, I have no apology.
Moja kati ya stories ambazo zimekuwa zikitrend sana, imezungumziwa sana pale kwenye mitandao, kwenye vituo vya habari zote, kwenye vituo vya habari na pia kila mahali, ni story ambayo gazeti moja lilichapisha kwamba Ikulu, yani State House, kunajengwa kanisa moja kubwa sana. Kanisa ambalo linagharimu takriban bilioni 1.2, ambalo litakuwa na zaidi ya viti 8,000. Sasa hii story imeweza kuzua gumzo sana, wengi wameikashifu, wengi wamesema iko sawa. Ila sasa Rais Dr. William Samoei Ruto amejitokeza waziwazi na kusema kwamba ni ukweli anajenga kanisa, sababu kanisa ambalo lilipata pale Ikulu lilikuwa la mabati. Sasa amesema kwamba hakuna pesa ya mwananchi ambayo inatumika pale, ila ni pesa yake ya mfuko na ni yeye anagharamikia kila kitu. Wakenya wametoa hisia zao mbalimbali. Hii ni baada pia ya msemaji wa Ikulu kutoa picha za kanisa ambalo liko pale Ikulu ambalo linaonekana ni la mabati mabati hivi. Lakini sasa Wakenya wametoa hisia mbalimbali, wengi wakisema pesa kama hizi labda zingesaidia kuboresha miundo msingi, labda zingesaidia kujenga mashule, kama ndio anataka kusaidia, labda pesa kama hizi labda zingesaidia pale mahospitalini sababu hakuna madawa, maisha imekuwa ngumu. Wengi pia wanasema mabarabara pia zingejengwa. Sasa sijui wewe hisia zako ni gani kupitia story hii. Hebu msikize hapa Rais William Ruto akitoa hisia zake.
Mimi ni mtu naamini Mungu. Na I have no apologies to make. Kwa kujenga kanisa, I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha kwa kujenga kanisa. Tutajenga kanisa ya Mungu. Shetani akasirike, afanye ile anataka. Ni mnanielewa? Naambiwa ati hata kwa magazeti leo ati kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa hapa State House. Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House. Nyinyi mnanielewa? Hapa State House nilikuja nikakuta kanisa ya mabati. Kanisa ya mabati inatoshana na State House hata kwa maoni yenu. So, na sijengi na pesa ya serikali, mimi najenga na pesa yangu. Hapa nitakuja kuwapeleka siku nyingine twende tu huko. So nilikuta mimi sijaanzisha kanisa State House, nilikuta kanisa ikiweko. Shida tu ilikuwa ya mabati. Sasa nimeamua nijenge kanisa inatoshana na State House. Na haitagharimu serikali ya Kenya peni moja. Nitajenga na pesa zangu kwa sababu kanisa ya Mungu ni mahali ambapo panatoshana na heshima.